Mnaenda kufanya jukumu la wananchi, mnaenda kufanya jukumu la kitaifa la kuhakikisha kwamba mnaandikisha wananchi ambao wana sifa za kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ambao hao ndio wanaenda kufanya maamuzi ya kuwapata viongozi wetu katika serikali za mitaa, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, lakini pia wenye viti wa mitaa na wasaidizi wao. Kwa kazi hiyo ni kubwa, sio ndogo. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kupewa nafasi hiyo na kuwa na fursa hiyo, na kwa sababu tayari imekwisha kuwapa, na wapongezeni sana kwamba sasa mna kazi mpya mbeleni.
Mimi neno langu kwenu ni moja tu kwamba mmeaminiwa, mmeaminiwa na nyinyi muwe waaminifu. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Ukiaminiwa lazima uwe mwaminifu, kwa sababu jambo tunaoenda nalo sasa hivi ni jambo kubwa, linakwenda kutoa mustakabali wa nchi. Kwa hiyo na nyinyi ndio injini ya kufikia hapo tunapotaka kwenda. Tunawaamini ni waaminifu, lakini tunaomba muongeze umakini.
Hao washiriki wamekula kiapo cha uaminifu na kutunza siri pamoja na kiapo cha utii na uadilifu kwa ajili ya kuanza hii kazi. Maandalizi yanaendelea na tuko vizuri. Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Naomba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha na ili waweze kupata fursa ya kuwachagua viongozi ambao wanawapenda.
Tunamshukuru Mungu kwa hili zoezi, tunaamini tutalifanya kwa haki. Wito wangu kwa wakazi wa manispaa Tabora, naomba wajitokeze kwa wingi.
Zoezi limeenda vizuri, tumekwisha hapa na tunaahidi umma kwamba tutatenda haki na kufuata kanuni na sheria na kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naamini sana kula kiapo tu tayari unathibitishia umma kwamba utatenda haki katika uandikishaji wa majina kwa ajili ya maandalizi ya upigaji kura hiyo itakapofika tarehe 27. Kwa hiyo tuwaahidi wananchi kwamba tutatenda haki, wasiwe na wasiwasi.